Ishu ya Harmonize pamoja na Kajala kwa mwezi huu hapa 12 bado imeendelea kuwa story kubwa kwenye mitandao yao ya kijamii, kwamba huyu akifanya hiki lazima walimwengu waulize, huyu Harmonize akifanya hiki lazima waulize. Jana tuliona Kajala akiwa yuko zake gym akiwa anafanya mazoezi peke yake. Ishu ya Kajala pamoja na Harmonize kuanza kufanya mazoezi peke yao ilianza mwanzoni kabisa, hata ishu zao za kuachana bado hazijaanza kufahamika. Umeona bwana eh? Hivyo basi kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize Konde Boy, au sio, CEO wa record label ya Konde Gang, amefuta kile kijisehemu kwenye bio yake ambacho alikuwa amekiandika kwamba yeye ni a father and husband, kwamba yeye ni baba lakini ni mume pia. Kwamba sasa walimwengu kitu ambacho wanataka kuuliza ni kwamba kwa nini amefuta ile baba pamoja na husband. Lakini wanauliza kwani mshikaji alikuwa ameoa au vipi? Ama ndio hizi ndoa za siku hizi, ndoa za Instagram. Mnafunga Instagram, tunamalizia Instagram. Na kwa upande wa baba pia kwamba amefuta kwa sababu Paula alikuwa anamuita baba au vipi? Lakini walimwengu pia anauliza kwamba kama ni mbishe kama hiyo hapo, kwani Makonde yule pale ni mtoto wake? Wengine pia akasema inawezekana ikawa ni baba yake kwa sababu alikuwa anakaa na mama yake, au sio bwana? Kama baba wa kufikia. Lakini ukifuta ile nani ya father pia si Zuu yupo yule mtoto wake, kwamba inakuweje? Kwa ni namna ambavyo Kajala pamoja na Harmonize wanacheza na psychology tu za mashabiki wa kazi zao ambao wanawafuatilia kwa uzuri zaidi. Lakini wengine pia wanaenda 100 mile away wakisema ni market strategies ya Harmonize kuelekea katika show yake kubwa ambayo atakwenda kuifanya tarehe 25 Disemba, ambayo mpaka sasa bado ticket zinaendelea kuuzwa kwa wingi kabisa. Kwamba ni issue ambayo Harmonize pamoja na uongozi wake wameamua kuiweka. Umeona bwana, mwisho wa siku Kajala anapandishwa kama surprise. Je, Kajala ndio meneja mpya ama Salama SK ndio meneja mpya? Hii ni RF Entertainment. Mimi ni mtu wako wa faida na kushukuru sana. Usiache kusubscribe na kushare kwa marafiki zako wa faida wengi zaidi ili kuwa kwanza kupata yale yote ambayo yanatoka kwetu.